Donald Trump atoa kauli, msameheni Rais Joe Biden kwa sababu hajui alichokisema. Donald Trump amejua kuhusu neno aliyotumia Rais Joe Biden takataka alipokuwa jukwaani huko Arlington na Senator Michael Rubio, mara moja akirejea matamshi ya Hillary Clinton ya mwaka 2016 akiwaita baadhi wa wafuasi wa Donald Trump wenye kusikitika. Takataka nadhani ni neno baya zaidi, alisema Donald Trump kabla ya kuongeza, lakini tafadhali msameheni Rais Joe Biden kwa sababu hajui alichokisema. Rais Joe Biden amekanusha kwamba aliwataja wafuasi wa Donald Trump kwa pamoja na kusema alikuwa anazungumza kuhusu mcheshi Tony Anslaff ambaye alitumia mkutano wa Donald Trump kutaja Puerto Rico kama kisiwa kinacholea takataka. Lakini Donald Trump baadaye aliandika tena kwenye tovuti yake ya Truth Social akimshutumu Kamala Harris kwa kuendesha kampeni ya kichuki. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Donald Trump amejua kuhusu neno aliyotumia Rais Joe Biden takataka alipokuwa jukwani huko Arlington na Senator Michael Rubio, mara moja akirejesha matamshi ya Hillary Clinton ya mwaka 2016 akiwaita wafuasi wa Donald Trump wenye kusikitika. Yarusha kombora linaloshukiwa kuwa la masafa marefu. Korea Kaskazini imerusha kombora linalodaiwa kuwa na masafa marefu ICBM kuelekea baharini katika pwani yake ya mashariki. Jeshi la Korea Kusini limesema tukio hilo linakuja wakati uhusiano wa Korea Kaskazini na Korea Kusini unazidi kuwa mbaya. Kombora hilo lilirushwa mwendo takriban saa 7 na dakika 10 usiku. Korea Kusini ilikuwa imeonya Jumatano kwamba Kaskazini ilikuwa inajiandaa kurusha ICBM yake wakati wa uchaguzi wa rais nchini Marekani. Mara ya mwisho Korea Kaskazini kurusha kombora la ICBM ni mwezi Disemba mwaka jana, kinyume na vikwazo vya muda mrefu na vile vile Umoja wa Mataifa. Nchi jirani ya Japani ilisema kuwa ilifuatilia urushaji wa kombora Alhamisi hii na kuongea kwamba kombora hilo lilitarajiwa kuanguka baharini ifikapo saa 8 na dakika 40 za usiku. Tukio hilo la Alhamisi linakuja baada ya Korea Kusini na Marekani kuishutumu Korea Kaskazini kwa kutuma wanajeshi wake nchini Urusi kuisaidia vita ya Vladimir Putin nchini Ukraine. Kudaiwa kuwepo na wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi kumeongeza wasiwasi kuhusu kuimarika kwa uhusiano kati ya Putin na kiongozi wa Korea Kusini Kim Jong-un. Ni taarifa kutoka nchini Korea Kusini. Hatimaye Korea Kaskazini imerusha kombora linalodaiwa kuwa la masafa marefu ICBM kuelekea baharini katika pwani yake ya mashariki. Jeshi la Korea Kusini limesema tukio hilo linakuja wakati uhusiano kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini unazidi kuwa mbaya. Israeli yashambulia mji wa kihistoria wa Baalbek nchini Lebanon. Mashambulizi ya Israeli yamesababisha watu 19 kupoteza maisha wakiwemo wanawake 8 karibu na mji wa Baalbek mashariki mwa Lebanoni. Wizara ya afya ya nchi hiyo imeripoti habari hiyo. Hilo limejiri saa chache baada ya makumi ya maelfu ya wakazi kukimbia kutoka maagizo yaliyotolewa ya kuwahamisha yaliyotolewa na jeshi la Israeli. Meya Mustafa Ali Sheri alisema zaidi ya mashambulizi 20 yameripotiwa Jumatano alasiri katika eneo la Baalbek na matano ndani ya jiji lenyewe ambalo kuna jumba la hekalu la kale la Kirumi lililotambuliwa na UNESCO. Jeshi la Israeli lilisema kuwa limeshambulia vituo vya amri na udhibiti wa Hezbollah na miundombinu huko Baalbek na Yebatra kusini mwa Lebanon. Jeshi pia lilisema lililenga vituo vya mafuta vya Hezbollah katika bonde la Bekaa ambako Baalbek ipo maeneo hayo. Alikutoa maelezo yoyote, lakini shirika la habari la serikali ya Lebanon ilisema matanki ya dizeli yalipigwa katika mji wa Darusi, ambapo Bwana Sheri alisema picha zinaonyesha moshi mwingi mweusi ukipanda angani. Mashambulizi hayo yamekuja huku katibu mkuu mpya wa Hezbollah alisema kundi hilo litaendelea na mpango wake wa vita dhidi ya Israel chini ya uongozi wake, kwamba alitadai kusitishwa kwa mapigano. Akizungumza siku moja baada ya uteuzi wake kutangazwa na Asimu Ausim, alisema anafuata ajenda ya mtangulizi wake Hassan Nasrallah ambaye aliuawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli mjini Beiruti Mwezi uliopita. Ni taarifa kutoka nchini Israeli. Hatimaye mashambulizi ya Israeli yamesababisha watu 19 kupoteza maisha, wakiwemo wanawake 8 karibu na mji wa Baalbek mashariki mwa Lebanon. Wizara ya afya ya nchi hiyo imeripoti habari hiyo. Marekani watoa kauli wanajeshi wa Korea Kaskazini wanavalia sare za kijeshi za Urusi. Mawaziri wa ulinzi wa Marekani na Korea Kusini Lloyd Austin na Kim Yong walifanya mkutano na waandishi wa habari mjini Washington, Marekani, wakizungumza juu ya Korea Kaskazini, hasa utumiaji wake wa wanajeshi kwenda nchini Urusi, ambapo Moscow na Pyongyang hawakatai hatua hiyo, ingawa hawakubali moja kwa moja. Waziri Austin alisema wanajeshi wa Korea Kaskazini walitumwa nchini Urusi wamebadilika na kuanza kuvaa sare za kijeshi za nchi ya Urusi. Taarifa iliyotolewa mapema Jumatano kwenye kikao cha Baraza la Usalama la Kitaifa la Korea Kusini. Waziri Austin pia alisema hata kwa msaada wa Korea Kaskazini, Urusi haitaishinda nchi ya Ukraine. Marekani na washirika wake watahamasisha Pyongyang kutokutumia wanajeshi yao katika shughuli za kijeshi, lakini aliweka bayana kuwa hii inaweza kutokea. Hata hivyo, Kim Yong alitoa wito kwa Korea Kaskazini kuondoa mara moja wanajeshi wake wote kutoka nchini Urusi. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Mawaziri wa ulinzi wa Marekani na Korea Kusini Lloyd Austin na Kim Yong walifanya mkutano na waandishi wa habari mjini Washington, Marekani, wakizungumza juu ya Korea Kaskazini, hasa utumiaji wake wa wanajeshi kwenda nchini Urusi, ambapo Moscow na Pyongyang hawakatia hatua hiyo, ingawa hawakubali moja kwa moja. Taarifa kutoka nchini Ukraine. Hatimaye Ukraine inarudi nyuma kimapigano kutokana na ukosefu wa wanajeshi. Rais Zelensky amesema kuwa nchi yake ya Ukraine inarudi nyuma katika vita yake na Urusi kwa sababu ya ukosefu wa wanajeshi. Ni taarifa kutoka nchini Ukraine. Hatimaye rais wa Ukraine ametoa kauli, Ukraine inarudi nyuma kimapigano kutokana na ukosefu wa wanajeshi.